Salamu moja inaruhusiwa kuishi mwanamke Kiislamu basi, sababu wakati ndoa inafundishwa hapa ile utaozeshwa kwa vile Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Sasa Mungu hawezi kuamrisha kuozeshana tu, asiamrishe namna gani ya kuishi. Hiyo dawa yake inshallah, utakwenda kwa mtu anayejua mambo ya ndoa, atakwambia neno moja, utalishika. Kesho utakwenda kwa mtu mzima, mtu mzima anajua mambo ya ndoa, na mjini wanakulazimisha hii, unafundisha neno moja. Kesho umeenda kwa mwalimu wako, hakuna ugomvi, usiende wakati wa ugomvi, unafundishwa neno moja, yale maneno unayashika. Ukishashika yale, siku ikitokea matatizo, yale maneno yanakuja kwamba niliambiwa neno hili mimi nachukua subira. Ukitaka mwanamke kumwendesha kwa unavyoona wewe, inaweza kuwa unavyoona wewe na kuona yeye tofauti. Kwa hiyo ukitaka kumwendesha anavyoona Mungu aliyemuumba na Mungu aliyekuumba wewe, lazima kutakuwa rahisi, kwa sababu wote wawili kaumbwa Mungu. Kwa dawa yake utakuishi mwanamke vizuri, ishi naye vile Uislamu ulivyosema, kwa kuwa Uislamu hatuulizi kujua sote umesema nini, nenda ukaangalie, na usiende wakati wa ugomvi, nenda wakati kumetulia, ukifika utaelekezwa neno moja basi. Na kuona kidaftari, andika. Nimeelekezwa leo kwamba kuna aya msahafuni inasema wanawake kaeni nao kwa wema. Bwana mwalimu, eti huo wema ni kufanya nini? Hapana, wema bwana ni kubeba shida zake, ili na wewe kesho na kesho kutwa mambo yameharibika, atabeba shida zako. Wema bwana ni kumvumilia, na wewe kesho kuna jambo utavumiliwa vile vile. Mapenzi bwana ni uwekezaji. Kama huna uwekezaji huwezi kuja kula faida baadaye, haiwezekani. Kwa sababu majumba haya na watu, mume ni mgonjwa, yule mwanamke anakuwa kwenye familia yake, familia inamsaidia mwanamke kuishi na mumewe, wala familia haimwambii mwambie mume wangu talaka, haimwambii. Kwa nini? Kwa kuwa yule mume alikuwa mwema, alipokuwa na kipato chake alikuwa mwema, tabia zake zilikuwa nzuri, mpaka hii familia inampenda huyu. Huyo iko tayari wakati huu wa dhiki kumlisha na kumtunza, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mwema, ule wakati alielewa ni nzuri. Lakini mwanamke mbaya, huyu wa matusi, huyu aliyejaliwa kuleta mabaka sasa sokoni, maana kuna mtu alitoa shilingi 3,000 ya sokoni, pia ataka akirudi apewe hesabu, ndimu shilingi ngapi? Mbona mimi nimepita pale nimeona ziko rahisi, wala ziko ghali. Huyu ikipatikana sababu maalum, yule mwanamke atakwenda kwa shekhe, shekhe, mimi mume wangu hawezi kunilisha kwa sababu anaumwa. Kitakachofanya hebu njoo bwana mume, ingawa umelala hapo unaumwa, lakini pole, wewe unaumwa na utakwenda wewe. Huyu atakale vipi? Ah, jamani, mimi nataka kumlisha lakini sina. Sawa, lakini atakale huyu. Sasa chagua mawili, toa talaka au ndoa utaivunja. Huyu lazima ale ndoa kuvunjwa kwa sababu hujakaa naye kwa wema. Sasa leo utakushinda, nenda kwa shehe. Kuna aya yasema waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao kwa wema. Maana yake nini aya? Maana yake ni kwamba zama zikibadilika, huyu mwanamke na yeye ataishi na wewe kwa wema, na ukiishi naye vibaya, zama zikibadilika, huyu atataka uishi naye kisheria. Kisheria mwanamke lazima apewe nyumba, lazima apewe makazi, lazima apewe mavazi, lazima apewe matumizi. Mtu unaumwa, utapata matumizi huna, familia yake haiwezi kumchangia mtu mjeuri. Na kama ulikuwa mwema, watachanga tena, watachanga wala hawamtaka, watachanga. Na yule mwanamke atajisikia raha kukuhudumia wewe mwanamke. Sasa neno langu kubwa ni shika Uislamu unasema nini? Magenge yana unafiki mwingi, hayana ukweli. Uislamu unatosha. Maana magenge nayo yana kuna vitabu maalum vinapatikana kwenye magenge, maelekezo ya kuchezea bwana mwanamke. Wamejaa juzi Muhimbili wametoa wanaume.
Wanawake mjitahidi, usisumbue watu alafu mtu akutetea tia akili. Wewe angalia Mungu anasema nini, sikiza Mungu anakosea. Mtume anasema nini, sikiza Mtume anakosea. Yale ya Mungu na yale ya Mtume, yale ya kutuongoza mbele. Haya ya vijiwe na maskani haya hayana kheri. Watu wengi ni wajanja huku nje tu, wajulikanaje, hawana ujanja wowote. Allah Allah ni Uislamu. Kwa Allah anakuhusia zaidi ya kwamba uangalie Uislamu. Na mwanamke Mungu alivyomuumba katika moja ya maajabu yake, ukimuoa unaweza ukaona huyu hawezi kunicontrol mimi, lakini hapana, ataucontrol kwa sababu Mungu ndiye ametaka ucontrol. Liwachana wanaitaka mawaddatan wa rahma, litaskunu ndio control, yaani ule utulivu unaoupata pale unakusababisha utii. Basi siku zote usiende kutii kwa mtu ambaye ni mbaya wako, nataka uende kutii kwa mtu ambaye ni mzuri kwako. Sasa Allah Allah, kujenga mwanamke vizuri, unacho alhamdulillah kionekane na huna kionekane. Lakini ile bwana sina ile sina sina, mpaka mwisho mwanamke.